Leo ni Disemba 25 ya mwaka 2024. Watu wengi wanasherehekea Krismasi, lakini huko nchini Ukraini kidogo imekuwa tofauti baada ya raia kadhaa katika maeneo tofauti tofauti kukumbwa na majeruhi na wengine pia kufariki dunia kutokana na mashambulizi ya Urusi, ambako asubuhi ya leo Urusi imeweza kuanzisha mashambulizi makubwa ya anga katika nchini Ukraini, huku pia ikilenga miji kote nchini kwa makombora na ndege zisizo na rubani, ambapo mji wa kaskazini mashariki wa Kharkiv umekuwa miongoni mwa ulioathirika zaidi, ukikabiliwa na milipuko mikubwa ya roketi kutoka kwa makombora ya ballistic, ambako pia kulingana na mamlaka za mitaa zimesema takribani raia wawili wamejeruhiwa katika mji huo. Pia milipuko iliripotiwa kusikika huko Dnipro pamoja na Kremenchuk, ambako miji mingi nchini Ukraini iliweka umeme wa dharura wakati wa shambulio hilo. Jeshi la wanahewa limeripoti ya kwamba washambuliaji wa kimkakati wa Tu-95 wa Urusi waliruka usiku kucha na baadaye wakatangaza ya kwamba idadi ya makombora ya cruise ya Kalibri yalikuwa yamerushwa kutoka Bahari Nyeusi. Msururu wa milipuko uliripotiwa mjini Kharkiv baada ya jeshi la anga kuonya kuhusu tishio la kombora la masafa marefu katika jiji hilo, ambapo takribani mashambulizi saba ya makombora yalilenga jiji hilo. Gavana wa eneo hilo Oleh Syniehubov amethibitisha hivyo. Mashambulizi hayo yamesababisha moto na uharibifu wa miundombinu ya raia. Syniehubov ameripoti ya kuwa watu wawili wamejeruhiwa na wamelazwa hospitalini. Kharkiv imekumbwa na mashambulizi ya angani yasiyokoma katika kipindi cha miaka 2 iliyopita, vita vikali kutoka vikosi vya Urusi. Meya Ihor Terekhov jana Disemba 24 alitangaza kuwa jiji hilo lilikuwa limeweka mapambo ya likizo na taa kwa mara ya kwanza tangu kuanza kwa uvamizi kamili wa Urusi mnamo Februari ya mwaka 2022, ambapo mapambo hayo ni ishara ya uthabiti wa Kharkiv. Terekhov amesema hivyo. Shambulizi hilo la wingi linafuatia shambulizi la kombora la ballistic dhidi ya Kryvyi Rih siku ya mkesha wa Krismasi, ambapo kombora hilo lilishambulia jengo la ghorofa mjini humo na kupelekea mtu mmoja kuuawa na kujeruhi wengine takribani 15. Siku chache kabla, Urusi pia iliweza kurusha makombora matano ya ballistic huko jiji la Kiev mnamo Disemba 20 na kusababisha moto, hasara na uharibifu kwa balozi kadhaa za kigeni nchini humo. Mashambulizi ya Urusi katika miundombinu muhimu ya Ukraini yameongezeka na kuanza kwa msimu wa baridi, ambapo rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin pia ametoa vitisho vinavyoongezeka katika siku za hivi karibuni, akiahidi mashambulizi zaidi kwa nchi ya Ukraini na kupendekeza ya kwamba Moscow inaweza kurusha kombora la masafa ya kati la Oreshnik maarufu kama IRBM katika jiji la Kiev. Kwengineko pia, licha mashambulizi hayo ya asubuhi huko mjini Kharkiv na maeneo mengine huko nchini Ukraini, pia wanajeshi wa Urusi imeripotiwa ya kwamba wana uwezekano wa kutaka kukamata kichwa cha daraja kwenye ukingo wa magharibi wa mto Dnipro au moja ya visiwa vyake ili kuhamisha nguvu ya moto huko. Vladislav Voloshyn ambaye ni msemaji wa kamandi ya kusini ya jeshi la Ukraini amethibitisha hivyo. Kauli ya Voloshyn imekuja huku kukiwa na maendeleo makubwa yanayotarajiwa ya Urusi katika mkoa wa Kherson huko nchini Ukraini, ambapo mapema mwezi Disemba wanajeshi wa Urusi walikuwa wakifanya mashambulizi katika eneo la kusini ili kujikita kwenye visiwa vya delta ya mto Dnipro. Kutoka eneo jipya, vikosi vya Urusi vinaweza kufyatua risasi huko Kherson na vitengo vya kijeshi vya Ukraini vilivyoko katika ukanda wa pwani kwenye ukingo wa magharibi wa Dnipro. Voloshyn amesema hivyo.
Vikosi vya Urusi hufanya mashambulio matano hadi saba kutoka kwa vikundi vidogo vya watoto wachanga katika eneo hilo la mstari wa mbele kila siku kugundua udhaifu katika ulinzi wa Ukraini. Hii ni kulingana na afisa huyo. Adui ameanzisha mashambulio kama hayo kwenye kisiwa cha Kozatski na kwa siku kadhaa mfululizo vikosi vya Urusi vimekuwa vikijaribu kutua kwenye kisiwa cha Veliki Potemkin, na kabla ya hapo walijaribu kutua kwenye kisiwa cha kusini cha Zabichi, Voloshin alisema na kuongeza kuwa Urusi pia ilifanya mashambulio sawa karibu na daraja la Antonivsky wiki 2 zilizokwisha kupita. Juhudi hizo si jaribio la kufanya shambulio kubwa au kulazimisha mto Dnipro, msemaji huyo amesema hivyo. Ambako vikundi hivyo vidogo havifanyi hivyo, vikosi vikubwa zaidi vinafanya hivyo, lakini ni vigumu sana kuvificha kwa njia za kisasa za kijasusi. Hata kama habari kuhusu uwezekano wa kushambulia Urusi dhidi ya Kherson itageuka kuwa kweli, itakuwa mbaya kwa vikosi vya Urusi. Oleksandr Tolokonnikov, ambaye ni mkuu wa idara ya sera ya ndani na habari ya utawala wa kijeshi wa mkoa wa Kherson, amesema hivyo. Wakati pia huo huo, ikiwa jeshi litaonya juu ya hatari kama hiyo, viongozi wa eneo hilo wako tayari kutangaza uhamasishaji zaidi kutoka kwa jiji na vitongoji vyake, afisa huyo alisema hivyo. Kherson na makazi mengine ya kikanda magharibi mwa mto Dnipro yamekuwa yakikabiliwa na mashambulizi ya karibu kila siku ya Urusi tangu Ukraini ilipokomboa eneo hilo mnamo Novemba 2022 na wanajeshi wa Urusi walisukumwa kuelekea mashariki mwa mto huo. Wanajeshi wa Moscow wamezidisha mashambulizi ardhini katika maeneo kadhaa kwenye mstari wa mbele katika siku chache zilizopita, lakini wameshindwa kupenya safu za ulinzi za Ukraini. Kamanda mkuu wa vikosi kutoka nchini Ukraini wa kuitwa Oleksandr Syrskyi aliyesema hayo siku ya Disemba 19 mwaka huu 2024.